وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد ابن عبد الواحد ابن علي ابن سرور المقدسي الجماعيلي الفلسطيني أصلا رحمه الله تعالى، فلسطيني الأصل ودمشقي المنشأ رحمه الله تعالى، في كتابه عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان، باب الربا والصرف. باب الربا والصرف. Huu ni mlango wa riba na mlango wa sarf, kubadilisha pesa au kubadilisha dhahabu kwa dhahabu au dhahabu kwa fedha. As-sarf ni muawadha baina shay'ain au bai'u naqdin binaqdin kadhahabin bidhahabin au bifidda. Sarf maana yake ni kuuza nakdi kwa nakdi, kubadilisha pesa ima katika jinsi moja au sifa moja, shilingi kwa shilingi au kwa shilingi kwa umla nyinginezo kama rial au dirham au dolar, rand na nyinginezo. Kwa hiyo inakuwa ni badilishano ya pesa kwa pesa, inaitwa katika lugha au katika sheria as-sarf. Sasa mlango huu utazungumzia mambo haya mawili, riba kadhalika as-sarf. Na tutaona riba ziko katika aina mbili. Kuna riba ya tafadhul, yani riba ya ziada, na ni kuzidisha baina ya vitu viwili ambavyo sheria imekataza kuzidishwa juu yake, kama vile dhahabu kwa dhahabu au fedha kwa fedha au nafaka, yani vyakula kama nafaka. Sema nafaka kwa Kiarabu maana yake nyingine katika sheria nafaka, lakini nakusudia alqut, yani vyakula ambavyo yuktatu biha, kufanywa kwamba ndio kande, kama vile mchele, ngano na mfano hizo, kama vile tende, zikauzwa mchele kwa mchele, lakini upande mmoja ukawa umezidi, ukauza mchele huu kilo 20 kwa mchele ule kilo 10 au 15. Vitu kama hivi vinaingia riba, haifai kwa kufanya hivyo. Hii inaitwa riba alfadl. Na kuna riba inaitwa riba nasia, nayo ni riba kuchelewesha. Ukauza vitu vya aina mbili tofauti ambavyo vinakubali kuzidishwa. Kwa mfano, wauza dhahabu kwa fedha, inajuzu ukauza mathalan gramu 10 za dhahabu kwa kilo 1 ya fedha, inafaa, lakini atakiwa mkono kwa mkono. Sasa ukiuza mathalan, nakupa sasa hivi, utaleta kesho, hiyo ni riba. Au nakupa sasa hivi, utachukua baadaye. Nakupa mchele sasa hivi, Utakuja kuchukua mahindi mwakani, haifai. Inaitwa riba an-nasia, ni riba ya kuchelewesha, ile kuwekwa muda, hiyo haifai, inaingia katika milango ya riba, na riba ni haramu. Au kuchenji mathalan, ikawa unataka pesa wewe, change pesa kama ni shilingi kwa shilingi, labda una shilingi 10,000 ukataka chenji yake labda 1000 au 500 500 wa hakadha, ukatoa sasa hivi kwamba njoo uchukue baadaye, unaingia riba ya nasia, riba ya nasia ya muda, kwa inakuwa muamala ule ni wa haram, sababu ikiwa pale pale mkono kwa mkono, bwana sasa hivi sina, wewe acha, utachukua baadaye. Au ukauza shilingi kwa shilingi kwa pungufu, kwamba nitakupa shilingi 10,000, nitaka change, nauza change kwa shilingi 9,000. Kwa hiyo ukija ukichukua utachukua 9,000 kwa sababu nakuchenjia na kuuzia. Na haya wanayafanya watu kwenye vituo vya madaladala, wanauza change. Ukitoa 10,000 utapata pungufu ya hapo. Riba. Umefahamu? Basi katafuta mwenyewe sawa, lakini muamala huu ni riba. Tunaelewana? Kwa hiyo riba ima riba ya fadhl ya kuzidiana, au riba ya muda, badala ya kupewa hapo kwa hapo ukaambiwa uchukue baadaye. Na mambo haya yanatokea sana kwenye mabiuro ya kuchange pesa. Mtu anakwenda na pesa, bwana dola 100,000 hii nataka pesa, nataka change, au hizi shilingi milioni 200 mchenjie nipate dola. Basi wewe nenda kaswali kwanza, ukirudi utakuja kuchukua pesa zako. Riba ya nasia hapo kwa hapo itakiwa. Mfano unaweza kama vitu vya kawaida tu, labda mimi nishakuamini haina shida bwana, wewe nenda nitakuletea nyumbani. La, yadam biyat, yadam biyat, mkono kwa mkono. Ndivyo sheria ilivyotufunza.